Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, shirika la Amnesty International limeweza kutaka uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kuingilia kati kuhusiana na suala linalozidi kugonga vichwa vya habari kuhusiana na kutoka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Haya yote yameweza kutokea kutokana na kile ambacho shirika hilo limeweza kuchunguza na kudai kwamba ongezeko la watu wanaozidi kukosoa serikali ya awamu ya sita kutoweka visa vimeweza kuongezeka. Hivyo basi wameweza kudai kwamba ripoti ya uhakika iweze kutolewa na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, jambo ambalo limeweza kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa shirika hili limeweza kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kutokana na kile ambacho kimeweza kuomba uongozi wa serikali ya awamu ya sita uweze kufanya dhidi ya kesi yake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani mtazamaji wangu, ripoti ambayo iliweza kutolewa idadi kubwa ya Tanzania waliweza kutofautiana nayo. Kwanza, kipindi na wakati ambapo ripoti hiyo iliweza kudai ya kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuwa akiishi katika jumba ambalo liliweza kuonekana mtu akiwa ameweza kutoweka ama watu waliokuwa wakiishi ndani ya boma hilo kutoweka, kuonekana jumba hilo likiwa limeweza kuvunjwa milango na hata mbaya kabisa damu kuonekana nje ya boma hilo na hata katika milango ya boma hilo. Hivyo basi Watanzania wengi waliweza kukosoa kile kilichoweza kupeperushwa ama kuzungumzwa kuhusiana na madai ya kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuwa akiishi katika Jamhuri ya Tanzania. Ila Watanzania wengi nao waliweza kuulizia kuhusiana na kile ambacho kilionekana eneo sawia na lile ambalo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akipeperusha ripoti zake ama yale yote aliyokuwa akiyazungumza kwa kukosoa serikali ya awamu ya sita ndani ya nyumba lile ama ndani ya boma hilo ambalo mwisho siku ndilo boma ambapo kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuweka hadharani kwamba imekuwa muda hivi sasa takriban miezi mitatu Mheshimiwa Humphrey Polepole akiishi ndani ya boma hilo, na ndipo ambapo uchunguzi unazidi kuonyesha chini ya miezi mitatu iliyopita Mheshimiwa Humphrey Polepole amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita, ijapokuwa yeye ni mmoja wa mwanachama wa CCM, ila hilo halikuweza kumzuia kwa yeye kufichua mengi ambayo Watanzania hawayafahamu kuhusiana na serikali ya awamu ya sita, viongozi hao na hata wakuu wa chama cha CCM. Na ndipo ambapo Watanzania wengi baada ya kuona afisi aliyokuwa akitengezea video zake Mheshimiwa Humphrey Polepole dhidi ya serikali ya awamu ya sita walikataa ripoti ya kwanza iliyotolewa na maafisa wa polisi, na ndipo ambapo ripoti mpya hivi sasa inatarajiwa kuwasilishwa, na pia kile ambacho shirika la Amnesty International limeweza kuzungumzia ni ya kwamba ripoti ya uhakika itolewe kutokana na wao kujaribu kuingilia kati iwapo uongozi mzima wa serikali awamu ya sita hautakuwa umeweza kutoa ripoti ambayo Watanzania wengi wataweza kuiamini. Mtazamaji wangu, hatua inayozidi kusababisha mashirika kama haya kuingilia kati kesi yake Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kutokana naye kuhudumu huko Cuba ama katika mataifa ya kigeni. Hivyo basi utendaji kazi wake haukuwa na dosari, pia anafahamika ni kiongozi aina gani. Hivyo basi yale yote aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole yanazidi kumweka katika nafasi bora mashirika ya kigeni kuingilia kati swala hili, na wao iwapo wataweza kumtafuta ama kutoa ripoti kumhusu, huenda ikawa vyema kabisa na mbaya kwa uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita Kwani mtazamaji wangu, kuna kauli nzito iliyokuwa imeweza kuzungumzwa na kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole kipindi na wakati ambapo aliweza kutengeneza kipande cha video kukipeperusha katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, akidai ya kwamba kile ambacho maafisa wa DCI waliweza kumuitia Mheshimiwa Humphrey Polepole huenda ilikuwa ni njama ya kile ambacho kimeweza kufanikishwa tarehe 6 mwezi huu wa 10, kwani baada ya kushindwa kujiwasilisha katika makao ya DCI, na ndipo ambapo tukio hilo liliweza kutokea katika boma lake, ila alitangaza habari njema ya kwamba kakake ambaye ni Mheshimiwa Humphrey Polepole yuko na chip ndani ya mwili wake. Mtazamaji wangu, kuwa na chip ndani ya mwili lazima iwe unashirikiana na watu ambao wako juu kiteknolojia, wako juu kifedha na hata kimatibabu. Hivyo basi shirika hili la Amnesty kuingilia kati linazidi kuonyesha jinsi ambavyo wapo na uhakika na kile ambacho wao wanataka kukisikia kutoka katika serikali ya awamu ya sita, na ndipo ambapo katika mitandao yao ya kijamii shirika hili limeweza kutanguliza na kudai kwamba kwa muda hivi sasa kumekuwa na visa vya utekaji, ila utekaji unazidi kufanyika kwa wale wote wanaozidi kukosoa serikali ya awamu ya sita na hata viongozi wa CCM. Mtazamaji wangu, itakuwa mbaya mno kama kweli uchunguzi wa shirika hili la Amnesty International litaweza kuanzisha uchunguzi na pia watumie chip ambayo ipo ndani ya mwili wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ndipo ambapo mtazamaji wangu swala la utekaji litaweza kujulikana. Je, ni akina nani wanaozidi kuhusika? Mtazamaji wangu, chip ambayo kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole anazidi kuizungumzia ni kifaa ambacho kinawekwa ndani ya mwili wako katika eneo lolote lile, na uchunguzi unachukua data kupitia macho na kile unachozidi kukisikia kina uwezo wa kutofautisha mambo mazuri na mabaya. Vile vile kitaweza kutoa data kupitia anayezidi kuhusika kwa swala la utekaji. Sasa mtazamaji wangu, iwapo Mheshimiwa Humphrey Polepole yote aliyokuwa akiyafanya ni kwa ajili ya kujaribu kutega wanaohusika na utekaji, basi itakuwa ni kongole kwake, kwani ataweza kufanikisha, na ndipo ambapo mwisho siku ataonekana kuwa kiongozi sahihi kwa wananchi kutokana na yale yote aliyokuwa akiyazungumza. Aliweza kudai kwamba sio kwa manufaa yake binafsi bali kwa manufaa ya Jamhuri ya Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo ya hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe na kulike video zetu na kuzishare. Hivyo basi sisi hapa tutakutengenezea video zingine na kukuletea katika YouTube channel hii. Bye bye until the next video.